Lakini kitu cha kwanza Mungu alichompeleka kwenye shule ya maombi.
But the first thing that God did was to take him to the school of prayer.
Kwa hiyo tunapozungumzia nguvu ya maombi, tuna uhakika kwa sababu Biblia imeonyesha watu waliokuwa kwenye maombi na wakafanikiwa.
So when you talk about the power of prayer, we are sure because the Bible has shown people who went to pray and they succeeded.
Kwa hiyo lazima tubadilike.
So we have to change.
Sikiliza, usidharau maombi mpendwa.
Listen, do not despise prayer.
Katika ulimwengu huu hatuwezi kuushinda bila maombi,
We cannot overcome in this world without prayer.
na ndio maana tutaenda kuangalia sifa za maombi.
And that's why we shall look at the characteristics of prayer.
Maombi yanafanyeje kwa sehemu tu.
What does prayer do?
Najua umesoma umejifunza, lakini leo Mungu ameniambia niseme.
I know you've learned about it, but God has told me to speak.
Watu waliobadilisha ulimwengu walioogopa ni wana maombi.
People who changed the world, they were prayer warriors.
Sasa tuangalie sifa ya maombi.
Now let's look at these characteristics of prayer.
Hebu tuangalie ile Wafalme wa Kwanza sura ya kwanza 17 mstari wa kwanza.
First Kings chapter 17, verse 1.
Tutakuwa na mistari mingine mingi, lakini huu ndio mstari wa msingi.
There will be very many other verses, but this is the basic one.
Biblia inasema hivi, Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana wa Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele ya zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii ila kwa neno langu.
Now Elijah the Tishbite of Tishbe in Gilead said to Ahab, "As the Lord, the God of Israel, lives, before whom I stand, there shall neither be dew nor rain these years except by my word."
Tunasoma habari za Eliya na wakati mwingine tumezihubiri sana, lakini tunajifunza nini kupita maisha ya Eliya?
We read about Elijah, and sometimes we've preached a lot about him. But what do we learn through his life?
Kwamba Eliya alikuwa ni mtu wa kawaida kama mimi na wewe.
Elijah was an ordinary man like you and me.
Kwa hiyo mwana, hiyo sauti inalia music. Eliya alikuwa mwanadamu kama wewe na mimi,
Elijah was a man like you and I.
hakuwa mtu maalumu fulani, ila Eliya alikuwa ni muombaji.
He wasn't any special person. But Elijah was a prayerful person.
Sasa tunaona nini hapa?
But what do we see about him?
Wakati Israeli imemwacha Mungu, watu wanaabudu miungu na ufalme wenyewe wao wanaabudu miungu.
When Israel had abandoned the Lord, people are worshiping other gods. And the kingdom and the kings were also worshiping other gods.
Yaani ikulu ya mfalme yote ilitawaliwa na waganga wa kienyeji.
The entire palace was full of witch doctors and sorcerers.
Watu wanaabudu miungu mingine, wanafanya mambo mayahovu.
People are worshiping other gods.
Eliya akachukizwa na jambo lile,
Elijah hated this so much.
akasema haiwezekani, mfalme aliyekuwa anamjua Mungu na watu wake wamegeuka, wanaabudu miungu mingine.
And he said, it's not possible. The king and his people who knew God had turned away and they were worshiping other gods.
Yeye akachukizwa, akasema haiwezekani, nitaamua kuingia kwenye maombi.
And he despised it greatly. And he said, it's not possible. I'll go into prayer.
Ili andiko tulilolisoma ni baada ya majibu ya Mungu kusema na Eliya.
This scripture that we've read, that is after God's answers had come to him.
Asingeweza kwenda kusema tu
He wouldn't have had that confidence to say
kwamba Mungu ameniambia anaifunga mvua.
that God has told me he's sending away the rain.
Alitanguliwa na maombi.
He started to pray.
Ndio tunapoona nguvu ya maombi.
And that's why we see the power of prayer.
Sasa sifa ya maombi mojawapo, maombi yanaumba jambo lisilokuwepo liwepo.
Now the characteristic of prayer. Prayer creates things that are not there.
Jamani, mnanielewa eh?
Do you understand?
Maombi haya unayetamka yanaumba kitu kisichokuwepo kiwepo,
Prayer that we are talking about, it creates things into being.
au kitu ambacho kimeharibika kiondoke.
Or things that have been destroyed are sent away.
Usishindane na mtu wa maombi.
Do not fight with the prayer warrior.
Na ndio maana mimi sina muda na mtu.
That's why I have no time for people.
Hata kwa mfano kama mtu anafanya madudu hapa,
If people are doing things that are not right, I just decide to pray.
mimi naingiaga kwenye maombi, nafukuza usiku wa manane.
I just wake up in the wee hours of the night.
Kama mtu anafanya madudu hataki kutengeneza na Mungu, namwambia Mungu, shughulika, shughulika.
If people are doing things that are not right and they don't want to mend with God, I tell God, deal with them. Deal with them.
Unakuta mtu mwenyewe anajitenga,
And you find the person themselves running away
anakimbia mwenyewe kwa sababu anaona moto.
because they see fire.
Kwa hiyo maombi hayaleti vikao.
So prayer does not bring meetings.
Makanisani kumekuwa na vikao vingi kwa sababu watu hawaombi.
There are so many meetings in churches today because people do not pray.
Mnanielewa jamani?
You understand?
Tukiwa waombaji hakutakuwa na vikao vya mara kwa mara.
If we are prayerful, there will not be meetings.
Mara sijui amefanya hivi, mara amefanya hivi, sijui amefanya hivi.
So this one has done that.
Hakutakuwa na vikao.
There will be no meetings.
Na ndio maana nasema maombi yanaumba kitu kisichokuwepo kiwepo.
And that's why I'm saying prayer creates things into being.
Maombi Mwaka jana ulikuwaje na mwaka huu umeingiaje?
Yourself. How were you last year and how have you come into this year?
Lazima ubadilike, lazima ubadilike mpendwa.
You have to change. You have to change.
Maombi yako hayana viwango vinavyotakiwa,
The standards of your prayer are not what is required.
hayafanyi kitu, hayaumbi kitu.
Your prayer is doing nothing. It's not creating anything.
Sisi ni waumbaji, sisi ni miungu.
We are creators. We are gods.
Tukitamka kitu kinakuwa.
If we say things, they come into being.
Sasa tukitamka sio kutamka tu, lakini tunatamka kwenye magoti.
So it's not just about speaking, but we speak on our knees.
Ninakumbuka mwalimu wangu mmoja huko miaka ya nyuma sana
I remember one of my teachers long time ago.
alizungumza, nimewahi kurudia ili nirudie tena.
I spoke it before, let me repeat.
Ananiambia, nyinyi mnadai vitabu, vitabu,
He said, "George, you're asking for books and books.
hamna vitabu kwenye library yenu, hamna vitabu.
You want books in the library?"
Nilimpenda sana yule mkuu,
I love that man.
alikuwa ni katibu mkuu wakati huo.
He was the general secretary at that time.
Sasa alipokuja akasema, wenzetu kwenye Biblia, ukifuatilia kwenye Biblia, walikuwa wanasomewa Torati,
So when he came, he said, if you look at the Bible, those people, the law was read out to them.
walikuwa hawana magongo kama haya mavitabu haya,
They didn't have all these books that we have today.
lakini neno linakaa mioyoni,
But the word would dwell in their hearts.
likikaa mioyoni wanalifanyia kazi.
And they would work on the word.
Alafu walikuwa wanadumu kwenye maombi.
And they dwelt in prayer.
Anaambia ndio maana miujiza mikubwa na matendo makuu yalikuwa yanafanyika.
That's why there were miracles and great deeds.
Hata wazee wetu wa imani wa kanisa hili akasema
Even our elders in this faith, he said,
walikuwa hawajaenda shule, lakini hao watu walikuwa ni watu wa maombi.
they were uneducated, but they were people of prayer.
Akasema kitu kimoja ambacho nakumbuka, anasema wachungaji, mmepata neema siku hizi, mnapata elimu kubwa nyingi, mnapata diploma, degree ya kwanza, ya pili, ya tatu.
And he said one thing that I remember. And he said, "Pastors, you've got grace these days. You're being educated, you get degrees, diplomas.
Sasa nataka niwaambie, shetani haogopi PhD yako ya theology umeweka pale,
So I want to tell you, Satan is not afraid of your theology PhD.
haogopi.
He's not afraid.
Anasema anamuogopa mtu anayemkuta kwenye magoti.
He is afraid of a person who is always on their knees.
Ndio ninavyozungumza mchana wa leo.
That's what I'm saying this afternoon.
Shetani haogopi ujuzi wako ulio nao.
Satan is not afraid of what you know.
Sisemi usiwe na ujuzi, lakini lazima uende na maombi.
I'm not saying you should have knowledge, but you must be a person of prayer.
Eliya alipoona Israeli imemkosea Mungu, akasema haiwezekani.
When Elijah saw Israel sinning against God, he said, impossible.
Hakugombana na mfalme, hakutoa matamko kama walivyo leo viongozi wa kidini wanatoa matamko.
He did not quarrel with the king. He did not make any proclamation.
Hakushughulika na matamko, yeye alishughulika kwenye maombi.
He did not deal with anyone. He dealt in prayer.
Matamko hayasaidii.
Those proclamations will not do anything.
Sikiliza, utaingia kwenye siasa bure.
Listen, you'll go into politics for nothing.
Yeye Eliya aliingia kwenye ulimwengu wa roho.
Elijah went into the spiritual realm.
Alipoona Israeli imemwacha Mungu, mfalme ameingiza wapagani, wachawi ikulu.
When he saw Israel had abandoned the Lord, the king had gone to paganism and sorcerers.
Unajua alikuwa na wale manabii wa Baali
You know, there were so many prophets of Baal, about 450, and many Asherah prophets.
karibu 400 kama na 50, alafu na Waashera 400. Hawa manabii unasikia manabii ni wachawi na waganga,
Those were witch doctors and sorcerers.
na hawa aliwaleta mke wake Yezebeli, ndio aliwaleta ikulu, kwa sababu yeye alimuoa huyu mwanamke mpagani.
And his wife is another problem, Jezebel, his wife. He brought them to the palace. So because he married a pagan woman, so she brought those gods.
Kwa hiyo akaleta miungu yake. Kwa hiyo wale wakawa wamekalia ikulu, mfalme akamwacha Mungu, akawajengea madhabahu.
And they were seated in the palace. So the king left the Lord and he built altars.
Sasa kitu kile, huyu mfalme Ahabu alikuwa amemjua Mungu, akaiacha imani.
So that king abandoned the faith.
Eliya akachukia, wala kumfuata mfalme, wala kutoa matamko.
Elijah, he did not follow the king. He did not go and speak to him.
Yeye aliingia kwenye maombi.
But he went into prayer.
Jamani, matamko vikao havisaidii,
Meetings and other proclamations do not help.
sijui majibishano hayasaidii, malumbano hayasaidii.
Exchanging words, it does not help.
Wewe ukiona mume wako anakusumbua, ingia kwenye maombi.
If you see your husband is a burden, go into prayer.
Ukiona mke wako anakusumbua, ingia kwenye maombi.
If your wife is a burden, go into prayer.
Unamjua tabia zake na mwenendo wake.
You know their behavior.
Kunyoshana vidole hakusaidii,
It doesn't help stretching your fingers, pointing her.
utajiumiza bure.
You will hurt yourself.
Wewe ingia kwenye maombi, sema Mungu, umenipa mwanamke huyu ananiletea jeuri, ninapiga zangu kavu tatu,
Just go into prayer. Say, God, you've given me this wife, and she's very boastful, and I'm fasting for 3 days.
sioni matokeo, napiga 21, napiga mwezi wa kwanza, wa pili, sioni matokeo, napiga miezi 6.
If there is no output, I'm going 21 January, the second month. I go up to 6 months if there is no outcome.
Wewe uone kama mtu huko haweweseki.
And you will see what happens.
Nimewahi kufundisha haya mafundisho.
I talked about this before. I've taught this.
Nilimfundisha binti mmoja nilimfundisha.
I taught about one lady.
Binti amekaa miaka mingi bila kuolewa.
She stayed without being married for many years.
Nikamwambia wanaume wapo, ila maombi yako ni madogo, wala hayatikisi moyo wa mwanaume akuone.
And I told her there are many men, but your prayer is very little. Your prayer does not touch anyone's heart.
Mabinti mnanisikia?
Are you hearing me?
Wanaume wapo, ila maombi yako ni kiduchu, hayatikisi kwenye ulimwengu wa moyo wa mwanaume.
There are many men around this place, but your prayers are less. They don't touch anyone's heart.
Sikilizeni, nikamfundisha yule binti tena, ilikuwa ni huko Masasi huko ndani.
Listen to me. So I told her, it was in Masasi.
Yule binti akawa anafunga, akaanza kufunga, akaanza kufunga, funga na funga.
So she started fasting. She fasted. She fasted. She fasted and fasted.
Kanisani wanamwona hivi unaumwa, maana alikonda kweli.
If you would see her in church, you would think she's sick. She said, I'm not sick.
Akasema hapana. Nikamwambia wewe endelea tu, wanakucheka unakonda, lakini uendelea tu.
I told her, continue. Continue praying.
Kilichotokea, mwanaume alikotokea huko, katoka Dar es Salaam kamfuata Masasi,
So what happened? Her husband came from Dar es Salaam to Masasi.
kuja kanisani, anasema mimi binti huyu nataka kumuoa.
And he said, I want to marry that girl.
Kamchumbia,
He took her.
kapeleka taarifa kwa mchungaji, hatua zikaanza.
He went to the pastor. And the steps started.
Sasa kilichotokea mabinti hapa, nikamwambia binti, usiridhike,
So what happened? So I told her, do not be content.
hujafika, ng'ang'ania mpaka ndoa inafungwa.
Keep on praying until the marriage is.
Unaweza ukanyang'anywa tonge mdomoni.
It might be taken away right from your mouth.
Kuna wengine wanaomba, sikiliza, wanageuza mioyo.
There's some people who pray. Listen, people pray and they turn around others' hearts.
Yule akapuuzia, si ana binti akaona amekonda saa moja apochoe pochoe yale yale vizuri kila kitu.
She despised what I told her.
Kilichotokea ghafla kijana kageuka,
You know what happened? Then the man changed his mind.
akasema hapana, mimi nimegairi, basi uchumba umevunjika.
He said, I've changed my mind, and the engagement was broken.
Binti alichanganyikiwa, mchungaji, sasa yule mtu bwana amevunja uchumba.
She almost ran crazy. Pastor, that person, he has broken the engagement.
Kumbe kuna wengine walining'inia,
So there are some other people who are praying.
wanaomba watu.
They prayed.
Sikiliza, watu wanaomba.
People are praying.
Sasa kuna dada mmoja alikuwa na watoto wawili,
So there's another lady who had two children.
naye ni muombaji, anaomba, ning'inia kweli.
And she was also a prayer warrior. She prayed and prayed.
Yule kavunja uchumba, kakaa huko sijui mwaka mmoja miwili, karudi tena.
So he broke the engagement, went away for 2 years, he came back.
Kurudi anamwona dada mwenye watoto wawili.
When he came back, he saw the other one who had two children.
Hebu sikilizeni hiyo kitu.
Listen to that.
Unajua yule kijana kwanza anasema alipokuja alikuwa ananipa ushuhuda yule mchungaji.
You know that pastor was telling me, when that young man came,
Mchungaji Mbamba alikuwa ananipa ushuhuda.
he gave me the testimony.
Anasema yule kijana alipomwona yule dada mwenye watoto wawili, kijana yule ni kijana mdogo tu, lakini kasikia Roho Mtakatifu anamwambia yule binti, alikuwa anakataa kamwacha binti ambaye hajazaa, lakini anamfuata binti ambaye amezaa.
When he saw that lady with two children, he's a very young man. But the Holy Spirit told him, he left the one who had no children and he went for one that had children.
Kumbe yule binti alikuwa anaomba.
She was praying.
Akaniambia kitu kimoja mchungaji Mbamba, akaniambia alipoambiwa akawa anakataa yule kijana,
And the pastor told me one thing. So the Holy Spirit told him and he was refusing.
kilichotokea usiku akilala anaanza kuweweseka kutaja jina la yule binti.
What happened whenever he would sleep,
Hey!
and the Holy Spirit kept on telling him, you will go with that lady.
Wanamwamsha, kwani wewe unataja jina fulani vipi?
They would wake him up. He was calling out her name.
Akasema kwani nataja jina la binti?
And he said, what did I say?
Unalala unaweseka.
Yes, you're talking about that lady.
Akilala anataja jina la yule binti.
Whenever I would sleep, he would mention her name.
Baada akamwambia kwani kuna kitu gani wewe kijana?
And they kept on asking, what's wrong with you?
Akasema bwana, moyo wangu naona moyo wangu unauma.
And he said, my heart, it is paining.
Nasikia yule baba mimi sikutaka, lakini nasikia moyo tu unauma.
My heart is paining. I didn't want, but I want that lady. My heart is paining.
Na itabidi nikamwambia mchungaji tunaoa yule binti mwenye watoto wawili.
So let me just tell the pastor, I want to marry that girl.
Maombi.
Prayer.
Maombi.
Prayer.
Sikiliza, unaweza ukanyang'anywa haki yako hivi hivi kama huo.
Listen. Your right might be taken away from you just like that.
Na wengi wamenyang'anywa.
And many have been taken away. Their rights have been taken away.
Shida hawaombi.
They don't pray.
Watu wamenyang'anywa kazi, wamenyang'anywa baraka zao.
People's jobs have been taken away. Their blessings.
Sikiliza, mwaka huu ni mwaka wa kurudisha
Listen. This year